Katika uchambuzi tulioendelea kuufanya, tumegundua kwamba pia kuna changamoto katika uendelezaji wa mifugo hii. Wakati tunafanya uchambuzi, wakati wa majadiliano na kikundi cha wafugaji, imebainika kwamba huwa madume yao wanachagua kutoka kwenye mazizi hayo hayo ng'ombe waliozaliwa hapo, na muda wa kukaa ni mpaka dume azeeke kabisa, ambapo wanasema inaweza ikaenda mpaka miaka 10 na kwa maneno mengine anazaa na watoto na watoto wa watoto wake na vijukuu na vitukuu. Na pia lingine tuliloliona kwa upande huo, wakati tunaendelea kuzungumza nao, wanasema siku za nyuma mifugo yao ilikuwa na maumbile makubwa na walikuwa wanazalisha maziwa mengi. Uzalishaji wa maziwa ulikuwa unaenda hadi lita 5 kwa ng'ombe, lakini hivi sasa imeonekana kwamba ng'ombe wanakamuliwa kati ya lita 1 hadi lita 2, ambacho ni kiasi kidogo sana. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, tumeendelea kutoa elimu kwa wafugaji na baadaye wamekiri kwamba kweli walikuwa wanakosa hiyo elimu, kwamba elimu ya uchaguzi wa madume kutoka nje ya mazizi yao na nje ya makundi ambao wanachunga pamoja. Kwa hiyo elimu hii tumewaeleza na wamekubaliana nasi kwamba sasa wamegundua kinachowarudisha nyuma katika ufugaji ni uzalianaji wa mifugo wao kwa wao, yaani inbreeding. Sasa hivi wamejipanga kwamba baada ya sisi kutoka hapa watashirikiana na bwana mifugo wao, maana yake watakuwa wanachukua mbegu za mifugo kutoka maeneo mengine, lakini pia sio kutoka maeneo mengine, na huko kwenye maeneo mengine wataenda wafanye uchaguzi na uchambuzi wa kujua dume bora ni lipi, waweze kulichukua kwa ajili ya kuja kufanya wazazi wa kizazi hiki. Na wao pia wamekubaliana kwamba kwa sababu wana mahusiano na vijiji vya mbali kutoka ng'ambo ya mto, wanaweza wakabadilisha madume kupeleka kule na hawao wakapokea madume kule. Lakini pia tumeendelea kutoa pia elimu nyingine kama maendeleo, uendelezaji wa malisho na kutenga rasmi maeneo ya malisho. Imeonekana eneo la malisho lipo lakini halijatengwa. Wao wanalijua tu kimila kwamba lipo eneo la malisho, lakini tumewaomba basi hata kama una mbegu bora, bila lishe nzuri nayo mbegu bora haitafanya vizuri. Mojawapo ya lishe bora ni kujua jinsi ya kuweza kutenga hayo maeneo ya malisho na kuyaendeleza, ambapo ni pamoja na kupanda nyasi katika maeneo yao ya malisho. Na tulilokubaliana ni kwamba wakati wanachagua madume, kama watahitaji usaidizi kutoka wizarani au wilayani au mkoani, basi watatoa taarifa ili tuje tuweze kusaidiana nao katika uchaguzi huo na maelekezo mengine zaidi ya hapo. Tumewaelimisha kuhusiana na udhibiti wa magonjwa ya mifugo kupitia chanjo, kupitia uogeshaji. Mathalan, tulikuwa tumeona kwenye kundi wakati tunapima mifugo, kuna baadhi ya mifugo ilikuwa na kupe, tukataka kujua kwa nini ile mifugo inakuwa na kupe, na walitueleza kwamba wanaogesha, lakini kuna shida ya makundi mengine yanayotoka nje wanachanganyika. Hivyo pia tumemuomba mwenyekiti aliwasaidie wataalamu wa mifugo kuyasimamia hayo. Kwenye upande wa matibabu na chanjo, tumewataka waendelee kuwatumia wataalamu. Bahati nzuri kuna mtaalamu wa kata na wanamfahamu vizuri na anatoa elimu nzuri kwao. Kwao tumewaomba pia waendelee kushirikiana naye katika utaratibu huu wa kudhibiti magonjwa, ikiwa ni chanjo, kuogesha pamoja na kutoa dawa za minyoo na mambo yanayofanana na hayo yote kwa ujumla kwa ajili ya kudhibiti magonjwa ya mifugo.
Zoezi hili la utambuzi wa sifa za ng'ombe wenye asili ya Iringa ni zoezi zuri litakalotuwezesha kutambua sifa halisi za kumtofautisha ng'ombe mwenye asili ya Iringa na ng'ombe asili zingine. Na kwa ujumla wafugaji wamelifurahia zoezi hili kwa kuwa baada ya hapo tunaendesha majadiliano yanayotupelekea kufahamu lengo mahususi la wafugaji tulionao ni nini, kwa nini wafuge. Na kupitia majadiliano tumegundua na tumefahamu mambo mengi kwamba wafugaji wa ng'ombe wa asili kwa mkoa wa Iringa, lengo kuu ni kwa ajili ya kulima kwa asilimia kubwa.
Zamani tulikuwa tuna ng'ombe wengi na walikuwa wakubwa, lakini kipindi fulani ng'ombe walianza kuwa kama wanadumaa, alafu pia walikuwa watoi maziwa. Wakati zamani ng'ombe alikuwa anatoa, enzi za babu zetu, ng'ombe alikuwa anatoa maziwa mengi sana. Sisi tulikuwa hatujui kwa nini ng'ombe zetu zinadumaa. Kumbe madume yaliyokuwepo kijijini manake alikuwa anapandwa Maanake alikuwa anapandwa kwa ukoo mmoja, walikuwa wanapandana ndugu kwa ndugu. Lakini elimu niliyoipata kwa leo kuwa inabidi tutafute mbegu dume walio bora, ambao ni mbegu ambazo tunazitoa tofauti na hapa kijijini kwetu, ambao tunaweza tukatoa kijiji tofauti au mikoa tofauti, kwa sababu dokta yupo atazidi kutupa maelekezo zaidi, ili mradi tuwe wafugaji wazuri. Mimi naona ng'ombe wa kienyeji ni wazuri kwa sababu ng'ombe wa kienyeji wana matumizi mengi sana. Kwa mfano, mbolea unaweza ukapeleka shambani eka moja, wanaweza akatumia eka moja, ukipeleka kwa mwaka mmoja ukapata mbolea eka moja ile unaweza ukatumia zaidi ya miaka 10. Sawa. Kwa sisi kama sisi vijana kuna mikokoteni, unaweza ukapata mtu akakwambia nenda kanichukulie kitu fulani, ukafunga ng'ombe, ukachukua ng'ombe ukarudisha, ukakuchukulia kitu ukarudi ukapata pesa, ile pesa ikakusaidia kwenye familia. Pia unaweza ukafuga ng'ombe vizuri ukauza. Sasa hizi ng'ombe ni 400,000, ukifuga vizuri unauza hata 800,000. Maana ukiuza ng'ombe wawili unaweza ukapata milioni kadhaa ukafanyia kazi nyingine. Unaona? Kwa hiyo ni faida pia, faida ya ng'ombe. Faida ya ng'ombe maziwa tunayapata. Ndama moja anaweza akachukua zaidi ya lita 3 au lita 2 ukimtunza vizuri. Nyama ya ng'ombe ya kienyeji bwana ni nzuri, kiukweli ni nzuri. Uzuri wake kama ninavyokuambia, kwanza wanakuwa wako vizuri, hata mafuta yenyewe hawana mafuta kama ng'ombe wa kisasa. Ndio maana watu wa huku sana wanapenda ng'ombe wa kienyeji na nyama yake wanaipenda ya kienyeji kwa sababu wanakuwa hawana mafuta sana. Wafugaji wazingatie elimu walioipata leo, na hisi watabadilika sana, na vijana wengine ambao hawana ng'ombe watapata mwamko wa kupata kufuga ng'ombe. Maanake ng'ombe zina faida nyingi kubwa, zina faida zaidi ya 6.